Zangu wapendwa katika Kristo, leo tunapoadhimisha Jumapili ya 27 ya mwaka A wa Kristo, neno la Mungu tuliolisikia na hasa kutoka katika somo la kwanza na somo la Injili linatualika kila mmoja wetu kuwa na utii kwa Mwenyezi Mungu na hivyo kuweza kuzaa matunda mazuri katika maisha yetu. Katika somo la pili, Mtume Paulo anatuhimiza tutolee mahangaiko na taabu, shida zetu kwa Mungu kwa njia ya sala, ndipo tutapata amani. Naomba tuongozwe na hicho ambacho Mtume Paulo anatualika tufanye, na kwa kweli ndo hicho tunachokifanya sasa hivi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi nyingi anazotujalia, na hii sasa aliyotujalia iliyotufanya tuwe hapa kwa wingi kabisa kuja kumshukuru na kumshangilia. Tuendelee kusali, tusiwe na mahangaiko yote yale, tusali, tumuombe na tuendelee kumshukuru. Tunamshukuru huyo Mungu wetu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo usio na mipaka. Nafurahi kwamba Jumapili zilizopita tangu Jumapili ya 24 ya mwaka A, Jumapili ya 25 ya mwaka A na Jumapili ya 26 ya mwaka, zote zimeturudisha huko kutafakari na kuona huo upendo wa Mwenyezi Mungu, huruma ya Mwenyezi Mungu. Yeye huyo anayesamehe bila kuhesabu ni mara ngapi. Jumapili ya 24 ya mwaka A. Akatuomba sisi tufanye kama yeye. Yeye huyo anayetoa upendo wake ukaenda kwa kila mmoja, mbaya na mzuri, mdhambi na si mdhambi, kwa kila mmoja unamtafuta huo upendo, na kwa kweli anatoka. Tulivyoambiwa kwenye Jumapili hiyo ya 25, alitoka anafuata hao wengine ambao hawana chochote, hawana kazi, hawajaajiriwa, ina wao basi hiyo furaha wanayopata wale wengine ambao waliwahi mapema, labda ni kwa sababu wana magari mazuri ya kuweza kuwasafirisha na kuwafikisha pale, au kwa sababu wamenyanyuliwa wakabebwa wakaletwa pale. Sasa kuna wengine ambao hakupata nafasi, lakini bado upendo wake unakwenda kwa hao. Anatoka mara ngapi sijui, saa ya 3, saa ya 6, saa ya 9, na wendea huruma yake hiyo. Huyo ambaye kama tulivyosikia Jumapili iliyopita yuko tayari kumsamehe yule ambaye hakubali kwanza, katika maana kwamba ni mdhambi huyu, lakini akatubu akapenda kumrudia, anamsamehe. Wote tuko wa dhambi, tutatenda dhambi, lakini huruma ya Mungu iko pale pale. Tukitaka kumrudia, upendo wake huo, huruma yake hiyo itaonekana. Jumapili ya leo inaendeleza kila ambacho huyo Mtume Paulo aliomba tuwe nacho kwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, huo unyenyekevu, tukajishusha, tukakubali kabisa kwamba sisi hatuna uwezo, tukakubali kabisa kwamba sisi tumetenda dhambi, tumezaa mzabibu mwitu, hatuzaa hizo zabibu nzuri ambazo anapenda azione. Sisi ambao tumewaua hao watumishi wake watumwa ambao wanakuja labda kutuletea habari njema hiyo au kutufanyia yale mema ambayo Mungu anataka yafanyike ili tukombolewe. Hatutaki, tunawaua. Hao wa kwanza, bahati yao nzuri, Agano la Kale wameondolewa.
Kwa maana kwamba hatapata chochote pale, kwa sababu kila kitu kimeharibika sasa, mvua hazitakuwepo, ni mawe tupu, ulinzi hautakuwepo, kumbe hawana kitu. Hawa Agano la Kale, Agano Jipya, wanakuja kupata hukumu ya ajabu kabisa hiyo, kwa sababu hawastahili hawa. Ndugu zangu, hii sehemu ya Injili tuliyoisikia Mathayo, Yesu anapowapa mfano hao makuhani na wazee na Wayahudi, akisimulia hadithi ya mwenye shamba hilo ambaye aliotesha mizabibu. Huyu baba akawapangisha hao watu na akawaomba waendeleze hiyo kazi. Bahati mbaya wakawa wamekosa huo unyenyekevu, wakakosa utii, na akawa tayari hata kuwadhuru mpaka kuwaua, kumuua huyo aliyekuwa ni mtumishi atakayekuwa mrithi. Sijui sisi tuko wapi tunapoyasikia maneno hayo. Wakamuondoa huyo ambaye walifikiri kwamba baada ya kumuondoa ataurithi au watarithi hiyo mali ya mwenye shamba. Mwisho wake mwenye shamba anakuja na kuangamiza hawa wapangaji na kulitoa shamba lake kwa watu wengine watakaotoa matunda kwa wakati wa kufaa, sio tena zabibu mwitu, bali matunda ambayo yeye mwenyewe Mungu anataka yaone. Kwa mfano huo, Yesu Kristo alikuwa akizungumza juu ya uasi wa wakuu wa kidini wa wakati huo ambao walikataa kuamini na kuyafuata mafundisho yake. Hata sisi inatugusa, sio tu hao fundisha dini wanaelekeza wachungaji, bali kila mmoja, kila mbatizwa tunaguswa. Kubali haya yaliyofundisha Bwana wetu, basi tunakuwa sawa sana hao. Kama wadhuru hao ambao wanakuja kutuletea habari njema, basi nasi tutakuwa kama hao wakulima waliofanya hayo tuliyosikia, na baadaye wakatolewa katika lile shamba na lile shamba akapelekwa wengine. Tunajifunza nini kutoka katika vifungu hivi? Yako mambo matatu ambayo ningelipenda kwa kifupi tu niongelee. La kwanza, tunajifunza uaminifu wa Mungu kwetu. Yeye yuko mwaminifu daima, lakini wakati ule ule tunaalikwa tujifunze na sisi na tujiulize, je, sisi uaminifu wetu kwa Mungu ukoje? Huyo Mungu ambaye tumesema ametupenda, anatupenda, mwenye huruma na huruma yake haina mpaka, anabaki mwaminifu. Je, sisi tukoje ndugu zangu leo? Mafundisho haya yanathibitisha umuhimu wa kuwa waaminifu na kumtii Mungu wetu daima. Mwenye shamba huyo anamwakilisha huyo Mungu, na wapangaji wanaowakilisha watu waliopewa jukumu la kueneza ujumbe na kutenda kwa imani na kwa utii. Basi tumuombe Mungu tuwe watu waaminifu na watiifu kwa Mungu, tukiishi kulingana na mapenzi yake na si kwa kufuata yale maonjo yetu au matakwa yetu ya kibinadamu. La pili, tunafundisha uvumilivu wa Mungu kwetu wanadamu. Mungu anatuvumilia. Ingawa wapangaji walikuwa wakionyesha uasi na ukatili, mwenye shamba aliwavumilia kwa muda mrefu na akawatuma watumishi wake wakati mbalimbali, nyakati tofauti, kuonesha umuhimu huo wa kutaka kufanya toba na kumrudia yeye huyo mwenye huruma na mwenye rehema. Ndugu zangu, Mungu anatuvumilia na kutupa nafasi ya kufanya toba ili tumrudie yeye. Tusisite, tusiogope. Jumapili iliyopita Baba Mtakatifu tulipokuwa kule wakati wa kusali Malaika wa Bwana akiliongelea hilo la hao wawili, huyo anasema ndio na kwenda, lakini haendi. Ndio alikuwa mzuri, katenda dhambi, lakini ameharibika huyu, kwa sababu hakutaka kurudi. Lakini yule wa pili, sitaki, Akakataa, akatenda dhambi, lakini katubu, karudi. Na sisi ndugu zangu tunaalikwa tutubu na turudi, na Mwenyezi Mungu atatupokea. Na tukumbuke kabisa kwamba Mungu huyo mwenye huruma isiyo na kikomo ana uvumilivu, lakini uvumilivu wake una kikomo. Pale tunapoambiwa kwamba mwisho wake yule mwenye shamba aliamua sasa kuja kuangamiza wapangaji wabaya, ndo hapo tunapokumbushwa kwamba na sisi tunaweza tukaishi tukitenda tunavyotaka na hata kukataa kutubu pale tunapofahamu kuwa tumemkosea Mungu. Lakini ndugu zangu, tusisahau kwamba maisha yetu yana mwisho wake, na iko siku tutakapopaswa kuipokea haki toka kwa Mungu kulingana na matendo yetu. Ukweli huu utufundishe kwamba Mungu ana kikomo katika uvumilivu wake, na kwamba hatimaye itafika siku ya hukumu na kila mmoja atapata haki yake. Aliyafanya mazuri tunafahamu kama Mathayo anavyotuambia sura ile 25 kwenye hukumu ya mwisho, atakwenda mkono wake wa kulia. Yule aliyefanya hayo ya kuua, ya kuzaa zabibu mwitu, atakwenda atapata haki yake mkono wake wa kushoto. Labda leo tujiulize sisi, je, ninamweka Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yangu na kumpa matunda ya imani, hayo matunda mazuri, zabibu nzuri na utii katika maneno na matendo yangu? Je, ninafahamu na kuthamini sana zawadi ya wokovu ambayo Mungu ametupatia kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, ambaye yupo daima? Tukimtizama tukataka kumfuata, basi Mungu ataturudisha kwake. Je, ninaonesha matunda ya imani na utii kwa jinsi ninavyowahudumia watu wanaonizunguka, au nami nataka niwachinje waondoke kabisa kusudi nipate mali zao? Heshima wanaokuwa nayo iondoke na mimi nipate hiyo heshima. Je, ninathamini umiliki wa Mungu juu ya maisha yangu na ninajitahidi kuishi kulingana na mapenzi yake? Ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atuimarishe kwa neema yake ili tubaki tukiwa waaminifu kwake, tutende kadiri ya mapenzi yake. Kwa kufanya hivyo tuweze kustahilishwa furaha ya milele katika upendo wake usio na kikomo. Tumsifu Yesu Kristo.